Abu Huraira ni mpokezi mkubwa kabisa miongoni mwa wapokezi wa hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anaelezea, anasema siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam alinipa mimi jukumu la kusimamia mali za Waislamu. Usiku mmoja nikamfuma bwana mmoja akiwa anakusudia kuiba chakula cha Waislamu. Ilikuwa ni zaka ya Ramadhani. Anasema nikamkamata, nikamwambia kwa hakika ninakufikisha mbele ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yule bwana akasema, ninaomba uweze kunistiri, mimi nina haja, mimi nina mahitajio, mimi nina njaa, mimi nina familia, ninahitaji na nahitaji msaada, nina kadha na kadha na kadha, ninaomba msaada wako na unistiri. Abu Huraira akamwonea huruma, kisha baada ya hapo akawa ni mwenye kumwachia. Ukacha asubuhi yake Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuita, akamwambia Abu Huraira, hebu nipe habari za yule mwizi wako wa jana uliyemkamata, ilikuwaje? Abu Huraira akamwelezea habari ilivyokuwa. Kisha baada ya hapo akamwambia, nimemwachia kwa sababu nimemwonea huruma. Mtume akamwambia, kwa hakika huyo ni muongo. Akasema huyo ni muongo, na kesho yake atarudi tena. Kesho yake akarudia kama alivyokuja jana yake, ikawa kama ilivyokuwa mwa awali. Akasema ninakupeleka kwa Mtume, lakini angalia bwana huyu akatoa udhuru, akasema naomba unistiri na usinipeleke huko, kwa hakika mimi nina matatizo. Abu Huraira huruma ikamjia tena, akamwachia. Baada ya kumwachia Mtume sallallahu alayhi wasallam asubuhi yake akamuuliza, ikawa kama vile. Lakini siku ya tatu sasa Abu Huraira akamkamata. Alivyomkamata akamwambia, la arfa'annaka ila rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wallahi ninakupeleka sasa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sikiliza Ibilisi alichokizungumza, akamwambia ya kuwa dani uallimuka kalimatin yanfa'uka Allahu biha, naomba uniachie, nitakufundisha na nitakuelekeza maneno ambayo yatakunufaisha mbele ya Allah. Ibilisi huyo. Sasa masahaba necha yao wakielezewa jambo la Allah anasita kidogo na anakuwa hafanyi haraka. Unatambua vitimbi na vituko na ukali wote wa Sayyiduna Umar, lakini Umar anapotajiwa neno Allah ukali wote anauacha huko. Hivyo ndivyo walivyokuwa masahaba. Lakini Waislamu wa leo, umtajie tu mwanamuziki fulani kaimba mwimbo fulani, unagusa baba, utamuona anakuambia da, ni kweli kabisa na nimejifunza kitu kupitia mwimbo huo. Lakini wenzetu hawakuwa hivyo. Sahaba huyu Abu Huraira akasita, akasema hebu unataka kusemaje? Sikiliza maneno aliyomwambia huyu mwamba, akamwambia idha awaita ila firashika faqra ayatal kursi, akamsomea Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum mpaka mwisho aya. Akamwambia unapoelekea katika kitanda chako kulala ukaisoma aya hii ayatul kursi, fa innahu la yazalu alayka min Allahi hafidhun. Akamwambia kwa hakika Allah hatoacha kukuhifadhi katika usiku huo. Allah hatoacha kukuhifadhi, maana Allah atakuhifadhi, kinga yako itakuwa kwa Allah. Leo sisi kinga zetu tunaenda kuchukua hirizi, eh? Leo sisi kinga zetu tunaenda kwa waganga. Mwambia bwana, nyumba yangu ina vimbwanga na vituko, ninaomba unipe hirizi itakayonilinda mimi nyumbani kwangu na wanangu. Usiku mchanga katika nyumba hatulali, manyau nyau kila siku zinajiliinda katika nyumba. Nakwambia usijali, kuna wachawi jirani zako wanakuja kukutembelea usiku. Unapewa hirizi, eh? Na unarudi nayo nyumbani. Ukifika unaweka kwenye mto, unalala nayo, ndio mlinzi wako. Angalia, Ibilisi hakumwambia hivyo. Ibilisi, unajua kwamba Ibilisi ndio kila kitu. Lakini akamwambia wewe, angalia kinga yako Abu Huraira, nakuomba uniachie usinipeleke katika mahakama. Kinga yako ni Ayatu Kursiyu, Allah atakuhifadhi na atakulinda. Alafu kubwa zaidi akamwambia wala yaqrabuka shaytanun hatta tusbiha, shaitani hatokusogelea wewe mpaka asubuhi yake. Asubuhi ulivyokukucha, maana yake alimwachia, eh? Abu Huraira akamfuata Mtume akamkabili, akamwambia ya Rasulullah, imekuwa hivi bwana, yule bwana nilimkamata, lakini alichonielezea mimi ni hiki, unasemaje? Mtume akamwambia innahu qad sadaqaka wa huwa kadhabun, alichokueleza ni kweli kabisa, ni sahihi kabisa, ijapokuwa yule bwana mwenyewe ni muongo. Hii ni hadithi unaweza kuitizama katika Sahihu Bukhari, katika kitabu Fadhailul Qur'ani fi babi fadli suratul Baqara, ukurasa nambari 2000 au ni hadithi nambari 2311, na katika Musnadi Imamu Ahmad juzu ya 3 utaweza kuipata hadithi hii.